Matatizo wanawake wao ndio wapatoka na hedhi, lakini licha kuiuliza hedhi, hata kuitaya kwa jina lake hawataki. Ukwambia ada mwezi, Mungu ametaa kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Sasa ya maanake wana adabu zaidi kuliko Qur'ani. Hawetaya ada mwezi, hii ni hedhi. Hakuna ada, hakuna mwezi. Na ile ya pili ni nifasi, na ya tatu ni istihadha. Basi sasa wanawake hawataki masala hedhi wala haulizi. Wanawake masala yao muhimu ni matanga na eda. Hufaa kufanya hili, hufaa kupika bajia, hufaa kupasua kuni, hufaa, hapo mashallah utaulizwa swali hata wakati mwingine utastaajabu. Wengine kuuliza hasa hufaa kuwashataa mwanamke akiwa na hedhi. Na yote masala hayana maana yote. Masala muhimu kwa wanawake ni hedhi, yana matatizo sana. Na hizi aya zimekuya na alhamdulillah tutazieleza kadiri mustataa. Na yale mengine ambako tumeyawata ni maana hedhi haimaliziki. Ikiwa wanazuoni masala ya mwanamke mwenye hedhi mutahayira au mubtadia, kama Ibn Hajar al-Haytami ameeleza zaidi ya magombo 10 kwa njia mbalimbali. Alimamu Nawawi ameeleza sijui mara ngapi na haikuelezeka. Asoeleza kwa urefu hedhi ni mwenye Fathul Muini. Na alipoulizwa, nilikuwa yeye kuandika yu wa Kiarabu lakini kuzungumza ni mzito. Mbona kutueleza masala ya hedhi kwa urefu? Akana rijalu ma yahidh wan nisau ma yasal. Wanaume hawapati hedhi na wanawake hawaulizi. Akatumia lugha kama hiyo, arrijalu ma yahidh wan nisau ma yasal. Wanaume hawana hedhi na wanawake hawaulizi. Na lazima wanawake wayajue masala, huharibia swala zao, huharibia ibada zao.